Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment popote unapoziona taarifa na habari mbalimbali kutoka kwetu. Nashukuru sana wewe Mtanzania unayelike na kucomment, pia kusubscribe. Na leo nataka nikupe kitu kimoja ambacho kizuri sana. Tunaamini ipo misimamo miwili juu ya maendeleo ya binadamu, na maanisha binadamu katika ulijini yake, yani chanzo cha binadamu. Tupo katika misimamo miwili. Msimamo wa kidini ambapo tunaamini binadamu alikuwa ameanza Adamu, baadaye akaja akaumbwa Hawa. Kidini ya Kikristo wanasema ni Eva. Lakini sasa katika msimamo wa kihistoria tunaamini kwamba binadamu alikuwa amekuwa sokwe, ndo binadamu wa kwanza, baadaye akaja akabadilika na kuingia katika hatua zingine, ndipo akawa kama sasa hivi alivyo. Hii ni mitazamo miwili ambayo kidogo inapishana kimaana, lakini yote inaonekana kwamba binadamu hakujiumba mwenyewe, aliumba na Mwenyezi Mungu. Leo sigusii sana katika mtazamo wa dini, leo unazungumzia katika mtazamo wa kihistoria zaidi. Tunaamini kwamba binadamu alikuwa ni sokwe, ambaye binadamu huyu aliishi mamilioni ya miaka huko mwanzoni, lakini akawa amejibadilisha na kusimama katika miguu yake miwili. Kabla ya binadamu kusimama katika miguu miwili miaka milioni 5 iliyopita, kama ilivyosemekana na wanahistoria, binadamu alikuwa anatembea na miguu, pia alikuwa anatembea na mikono. Na maanisha sasa hivi kama viumbe unavyoona sokwe, ndivyo binadamu alivyokuwa anatembea. Kama sokwe unavyomuona anatembea miguu na mikono, ndivyo binadamu zamani alivyokuwa anatembea. Hiyo ni mitazamo ya kihistoria. Wengine wanajiita anthropologist, ambao ndio wao wamefanya tafiti hizo wakasema katika historia. Baada ya binadamu kutembea na miguu minne baada ya mamilioni ya miaka, ndipo alipojibadilisha na kuingia katika sehemu mbalimbali. Binadamu katika utembeaji wake pindi yuko na miguu minne aligundua vyakula mbalimbali vya matunda alivyokuwa anatumia kula, lakini pia alikuwa anachimba mizizi. Kikubwa binadamu huyu katika maisha yake alikuwa anategemea sana uwindaji, lakini pia na ukusanyaji wa matunda na uchimbaji wa mizizi. Alikuwa anatumia vifaa hafifu sana katika uwindaji. Alikuwa anatumia masuala ya mifupa na mawe katika kuwinda wanyama ili kujipatia vyakula. Hata vyakula alivyokuwa anakula kipindi hicho alikuwa bado hajagundua moto, alikuwa anakula vyakula vibichi kabisa. Tulikuwa tunaona alikuwa anakula nyama mbichi ambazo alizokuwa anawinda wanyama, lakini pia alikuwa anakula matunda ambayo bado hayajawa katika uasili bora. Hivyo ndivyo wanavyosema na anthropologist wao wanavyoamini hivyo. Lakini pia katika makuzi ya binadamu na kuendelea mbele, binadamu alizidi kwenda mbele na kukua kiakili zaidi. Baada ya miaka 500,000 ndipo alipokuja kugundua vitu mbalimbali. Alipogundua hadi moto, tunaamini kwamba binadamu alikuja akagundua moto. Baadaye binadamu alikuja akaendelea zaidi akagundua chuma na mambo mengine. Haya makuzi ya binadamu aliendelea kwenda mbele huku akiwa na ubongo mzuri sana ambao tofauti na mwanzoni aliyokuwa nao. Wengine wanakadiria kwamba kipindi cha binadamu hajaanza kutembea na miguu miwili alikuwa na ubongo mdogo kabisa ambao hakuwa na uwezo wa kufikiria zaidi, lakini jinsi alivyozidi kwenda mbele na kuwa na uwezo wa kutembea miguu miwili, binadamu huyu alikuwa na ubongo mzuri ambao uliweza kumwezesha yeye kufikiria vitu vizuri kabisa ambavyo sasa hivi unaviona. Kwa mfano, binadamu huyu alipata uwezo mkubwa wa kugundua moto ambao hadi sasa hivi moto tunautumia. Hivyo ndivyo inasemekana na anthropologist. Fuvu la binadamu huyo wa kale ambalo lilipimwa na kugundulika maisha mamilioni ya miaka lilikuwa limegunduliwa kule Olduvai, Arusha, kwenye bonde la Olduvai mwaka 1959. Kama inavyojulikana, ilikuwa ni Dr. Leakey na mkewe Mary Leakey ndio waliofanya huo utafiti. Kihistoria tunawaita ni anthropologist, ikiwa ni maana ni wanahistoria ambao waliokuja wakafanya ugunduzi huo kupitia kifaa chao ambacho walienda kupima na kugundua binadamu wale waliishi katika umri gani. Walifanya sayansi moja kubwa ambayo walikuja kugundua kwamba wale binadamu waliishi takriban mamilioni ya miaka iliyopita huko nyuma. Walitumia kifaa ambacho kinaitwa carbon 14. Kifaa hiki kina uwezo mkubwa sana wa kupima maendeleo ya mtu yeyote au kitu chochote ambacho kimetumika miaka iliyopita huko nyuma. Lakini ubaya wa kifaa hiki kina mwisho wa kupima miaka. Kwa mfano kama milioni 500 hakiwezi kupita hapo. Kwa hiyo kina udogo wa kupima miaka mingi zaidi. Hivyo hakina uwezo mkubwa sana katika upimaji wa miaka na kugundua vingi zaidi. Ndio udhaifu wa hiki kifaa kutokana na wenyewe anthropologist. Leo naendelea kukupa maendeleo ya binadamu. Hivyo baada ya kutembea kwa miguu miwili na kugundua moto na vitu vingine, aligundua hadi chuma miaka fulani hivi. Binadamu akajihusisha katika maendeleo kuachana na masuala ya uwindaji na ukusanyaji sana, akajihusisha katika biashara mbalimbali ambazo zilikuwa ni kilimo, lakini pia masuala ya ufanyaji wa ubadilishanaji wa bidhaa kwa bidhaa. Wenyewe tunaita ni barter system, ikiwa ni maana ni mfumo wa kibiashara ambao binadamu aliokuja kujihusisha. Lakini Pia binadamu alijikuta akifanya mambo mazuri kabisa, kwa mfano kujenga nyumba zilizokuwa bora tofauti na zamani. Kama ikumbukwe, zamani kabla binadamu hajagundua moto na vitu vingine, kwa mfano ilivyochuma, alikuwa anaishi katika kundi na familia yake. Unakuta alikuwa anaishi katika kundi na alikuwa analala kwenye mapango, lakini baada ya kugundua moto na vitu vingine vilimwezesha binadamu kutengeneza nyumba zilizopo imara na kuboresha familia zao, kuishi katika maisha yanayoeleweka. Binadamu baada ya kugundua moto na vitu vingine alikuwa anajikuta kujenga nyumba nzuri, familia nzuri, lakini pia walitengeneza maeneo mazuri. Baada ya kugundua moto, matumizi mbalimbali ya moto binadamu alikuwa anayafanya. Kwanza, moto alikuwa anatumia katika kama mawasiliano ya watu wengi. Kwa mfano, binadamu wengine wakiwa wako sehemu nyingine na wengine wako huku, basi walikuwa wanatumia moto kuwasiliana na kukutana pamoja na kuzungumza jambo. Moto ulikuwa unatumika kupika chakula, lakini pia kuchemsha baadhi ya vyakula ambavyo vilivyokuwa vinaliwa vibichi kabla ya moto. Kwa mfano, ilivyo nyama poli ambao zamani walikuwa wanatafuna bila hata ya kuchemsha, lakini baada ya upatikanaji wa moto walikuwa wanachemsha na kuchoma nyama hizo, lakini pia walikuwa wanajipatia chakula ambacho kizuri kiafya na mifupa yao ilikuwa inaendelea kukomaa na kuimarika. Pia moto ulikuwa unatumika ule moshi wake kuhifadhia baadhi ya vyakula kwa muda mrefu. Kama tunaiona teknolojia hii ipo hadi sasa hivi. Ukienda vijijini kuna baadhi ya vyakula, kwa mfano ilivyo mahindi, huwa wanaweka sehemu yenye moshi ili isipate maozo na tuweze kutumia kwa muda mrefu. Tunaona hadi zile mbegu, kwa mfano mbegu za matikiti maji zinawekwa kwenye sehemu zenye asili ya moshi ili ziweze kutunzwa. Tunaona vyakula kwa mfano ilivyo makopa, huwezi kula makopa ambayo hayajawekwa katika moshi, lazima uchukue mikopa ndio uweke kwenye moshi, ndipo itakuwa inachukua muda mrefu katika uendeleaji wake. Hivyo teknolojia hii ilianza kutumika mamilioni ya miaka huko nyuma baada ya moto kugunduliwa. Sivyo tunakumbuka kwamba moto haukuwa unatumika katika namna hiyo mbalimbali. Pia moto ulikuwa unatumika kusafisha mazingira yao, walikuwa wanatumia moto pia kusafisha mazingira kwa binadamu. Hivyo maendeleo yao kwenye ukuaji wa moto ulikuwa ni vizuri kabisa. Pia walipokuja kugundua chuma, chuma nayo ilikuwa imetumika katika mandhari mbalimbali. Tulikuwa tunaona chuma walikuwa wanatumika katika masuala ya utengenezaji wa vitu ambavyo vilivyokuwa vinasaidia kwenye kilimo. Kwa mfano ilivyo hand hose, ikiwa ni maana ni jembe la mkono. Tulikuwa tunaona chuma ilikuwa inatumika kutengenezea silaha ambazo zilikuwa zinatumika katika mawindaji, lakini pia walikuwa wanatumia chuma kutengenezea vitu mbalimbali, kwa mfano vilivyokuwa vingine vilikuwa vinatumika kwenye ulinzi, biashara na mambo mengine mazuri. Hivyo ugunduzi wa chuma na moto katika maisha ya binadamu yalimpa sapoti mzuri kabisa na uwezo mkubwa kufanya mambo mengi. Lakini pia ikumbukwe, baada ya kugundua moto na chuma, binadamu aliendelea kwenda mbele na akaja kugundua vitu vingi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinahusisha mambo mbalimbali mazuri. Binadamu alienda akagundua hadi meli, alikuja akagundua vitu mbalimbali ambavyo hadi sasa hivi unaviona. Ilikuwa ni historia fupi na kuambia kila siku tunapohistoria kitu basi ujue kwamba historia ya kitu huwa ni muda mwingi kinachukua na kina mambo mengi aliyofanya. Kwa kama kina kitu kinepea, basi usisahau kwamba hii ni historia na historia haikamiliki siku zote. Kunakuwa na mambo mbalimbali ambayo anapea. Hivyo kama ukiona kimepea jambo, wewe jaribu kusubscribe na kucomment na kulike ili tuzidi kukupa vizuri zaidi. Unapotoa comment yako ndipo unatuwezesha sisi kubadilika na kuleta kitu kizuri zaidi, lakini pia kuona makosa yetu, kwa sababu tunaamini kila binadamu ana kasoro kwenye shughuli yoyote. Hivyo comment yako ndio itakayotuwezesha sisi kufanya kitu kizuri, na kuambia usubscribe, ulike na kucomment BP24 Media. Mimi naitwa King Jafari kutokea Republic of Love Stars, Matunzo hili jioni. Kinashukuru sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, basi ujue kwamba binadamu ameanzia mbali hadi sasa hivi unavyomuona. Ujue kuna mitazamo miwili ya kidini lakini pia ya kihistoria. Yote inasema kwamba binadamu alianza na katika miaka iliyopita mingi sana. Wanasema aliumbwa Adamu, baadaye akaja akaumbwa Hawa katika ubavu wake wa kushoto, nao pia wakaja wakazaliana watoto mbalimbali ambao baadaye wakaja wakazaliana. Nabii Adam tunaikumbuka kwamba alizaliwa Iraki na aliishi miaka 900. Hiyo ndio aliyokuwa ameishi. Ni nabii ambaye ameishi miaka mingi sana. Hiyo ni kutokana na kidini ambao walikuwa wanasema. Ila leo nilikuwa nayo katika ushahidi wa kihistoria na ndio ninafunika nao kurasa na kuambia asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kwamba binadamu tumetokea mbali katika mamilioni ya miaka mpaka leo unavyotuona. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe na kucomment.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.